Sayyidi Habibi Taha Ahmadi. Zid lahu maqama mahmuda wa darajatal ali Ahmadi. Ya Rabbi ighfir li Sayyidi Habibi Taha Ahmadi. Bakarna wa Umarina wa Uthmanina Ahmadi. Ya Rabbi ighfir li Sayyidi Habibi Taha Ahmadi. Ma sadilahi ali wa tabi'ina Ahmadi. Ya Rabbi ighfir li Sayyidi Habibi Taha.
Fitri muhimu, ishazungumzwa sana, ndio wakati wake huu, mutafaqun alayhi. Lakini usisahau kuhuisha leo usiku wa Idi, una baraka zake na mafadhila zake. Na nyingine inshallah, nimepata amri huku juu, khalifa atakuwa na nasaha kidogo kuja kuzungumza na Waislamu wa hapa inshallah. Khalifa tafadhali.
يا رب صل على نبي محمد.
يا رب صل على
نبي محمد. يا رب صل على نبي محمد. يا رب صل على نبي محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar kabira
walhamdulillahi kathira
wa subhanallahi wa bihamdihi
wa asila. La ilaha illa Allah,
la na'budu illa mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun.
iyyahu La ilaha illa Allah
wahdahu sadaqa wa'adahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa ahzama al-ahzaba wahdahu.
La ilaha illa Allah,
Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahumma salli ala
Sayyidina Muhammad
wa ala ali Sayyidina Muhammad
wa ala
Sayyidina Muhammad wa ala azwaji Sayyidina Muhammad wa ala azwaji Sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin al-Fasih as-Sadiq al-Amin wa ala alihi tahirin wa sahabatihi ajma'in wa man naha nahwahum min at-tabi'in salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Azza wa Jalla aliyetujalia yeye kwa rehema zake, kwa utukufu wake na kwa neema zake, tukawa ni miongoni mwa waja wake walioidiriki Ramadhani yote, na leo alhamdulillah tumehitimisha. Tuseme alhamdulillah, si kwa ujanja wetu, si kwa yani ule ujuba wetu sisi. Wako watu walitamani lakini Mungu hakuwajalia. Wengine wameichungulia Ramadhani wakaondoka, wengine tumefunga nao lakini hatukumaliza nao, lakini wengine hawakudiriki kabisa. Sasa hivi tukiwataja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendelea kheri hii, basi ni wajibu juu yetu kumshukuru sana, tuseme alhamdulillah. Na kumshukuru kwetu sisi kama shekhe alivyosema, huu usiku huu tunatakiwa tumdhikiri sana Mola wetu, tumsabihi sana Mola wetu, tufanye istighfari kwa wingi, tumswalie sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kwani hakuna usiku mzito na mbaya kama huu wa leo, kwa sababu ndio usiku ambao watu wanadhani sasa wameachwa huru, yani kama walikuwa kifungoni. Maana Waislamu tuko makundi mengi. Waumini ndio wale wanaosononeka, wanaohuzunika, wanaosikitika kwa sababu ya kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sisi Waislamu kama mimi Mwalimu Mbukuzi, basi huwa niko kwenye furaha kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninapokuwa kwenye furaha, wakati mwingine inanipelekea kuingia katika mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kudhani sasa nimetoka kwenye kifungo. Mwezi wa Ramadhani, yale yote tuliyokuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo ukarimu wetu, ule ukarimu wetu wa Ramadhani, ukiwemo upole wetu, kwamba mtu hata kama kakukanyaga basi bwana, yani wewe unakuwa mpole, huu ina paniki, si ndio eh? Yani ile hali ile inatakiwa tuendelee nayo katika huu, yani masiku haya yanayokuja baada ya Ramadhani. Lakini ile hali ya kuhurumiana kwamba ndugu yangu sijui kama kule anacho, ukijaliwa chochote unamfikiria kheri yule ndugu yako kutokana na hali yake, ukenda ukampatia futari au daku au chochote katika kuongezea pale katika mapungufu, ikiwa ya vitunguu, mafuta na kadhalika. Haya mambo maana yake huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio ile Mungu aliposema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwamba ujio wa Ramadhani na yale yote ambayo naturally katika ile nyoyo zetu zile kutuongozea kufanya kheri mbalimbali na kujiepusha na shari mbalimbali, basi hali ile ndiyo itakayotupelekea sisi, sawa, la'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu. Ule mwezi mtukufu umekuja na neema hizi. Sasa maana yake sio ikiondoka Ramadhani yale tuyaache, hapana, iwe tumepata mafunzo tutakayoishi nayo katika Shawali mpaka Ramadhani inayokuja, tukutwe hatujachafuka sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Ni jambo gumu. Ibilisi laanatullahi alayhi leo naye anaachwa huru. Wakati wewe ukijihisi huru kwenda kupanga mipango yako kwa kutokewa na Ramadhani, jua kwamba unaungana na Iblisi laanatullahi alayhi katika kusherehekea uondokaji wa Ramadhani. Yani ile mwezi ukiandama tu, ile Shaabani, ile mwezi umeandama tu kuja Ramadhani, Iblisi laanatullahi anatiwa minyororo, anakwenda kufungiwa, yuko likizo. Sasa Ibilisi laanatullahi alayhi, yeye ni amiri jeshi mkuu wa jeshi la mashaitani. Swallu ala Nabii Muhammad.
Allahumma
Mashaitani wote wapo, sawa? Kwa ile nguvu tuliyoipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaacha yale mambo ya kuwakera ndugu zetu, lakini tukawa na huruma kwa ndugu zetu, lakini tukawa wakarimu, lakini tukawa wapole, lakini tukawa ni wenye kupeana nasaha nzuri nzuri. Ni kwa sababu yule amiri jeshi mkuu wa kuamrisha hawa afanyeni kazi ya kuwapotosha hawa, yeye yuko korokoroni. Lakini leo laanatullahi alayhi Iblisi anafunguliwa. Hivi mwezi ulivyoandama, yeye ndo anafunguliwa minyororo. Akishuka yule bwana yule kutoka kule magereza, analia sana, anasikitika sana. Kinachomsikitika ni wewe bwana Shaabani, ni wewe bwana Ismaili, ni wewe bwana Abdallah, kwa yale matendo uliokuwa ukiyafanya yamemfanya awe mbali, yani wewe mteja wake wewe uwe mbali sana na yeye. Swali ala Nabii Muhammad. Huyu tena karibu, uko mbali, Ibilisi analia laanatullah alayhi. Sasa wale mabwana wakubwa wale, wale majeshi yake anakuja, mzee vipi bwana, nini kinachokuliza? Anasema umati Muhammad wote peponi. Swali ala Nabii Muhammad. Sasa tufanyeje? Ambia mzee wewe unahuzunika bure tu, si tulikuwa tunasubiri amri zako tu, si umeshakuja eh? Kwa hiyo wewe ndio kinachokusikitisha, subiri basi. Huyu anatoka anakwenda huku, yule anakwenda kule, akirudi anamletea ripoti. Bwana Abdallah ana marafiki zake anafanya nao kazi ofisini, yule anaitwa Christopher, yule anaitwa Alex, lakini yule kule sijui anaitwa nani, Jadwong. Sasa wale bwana utawaalika kwa kuwa wao wakiwa na shughuli zao kutokana na hadhi yako kule kazini na nini, unakuwa na wewe unakirimiwa kule ukifika. Sasa ili hawa ni wakirimu, huwa kidogo wenyewe wanapenda kupata hata nisitafute vikali vikali sana, lakini hata whisky kidogo angalau waweze niweze kuwakirimu. Wao si kazi, wao si kwao sio haramu. Ibilisi laanatullahi alayhi, baada ya dakika chache analetewa habari, unaona yule bwana si ulimuona yuko kule, kishaandaa whisky kwa ajili ya kuwakaribisha watu kwa ajili ya sikukuu. Swallu ala Nabii Muhammad. Kijana, wale vijana leo hii watu wote wanalia, biashara zao za baa na magesti house zimekuwa muflisi, zimekuwa zinayumba, wanaumia sana na wao kuendelea kuwepo Ramadhani. Wewe ukifurahia kutoka Ramadhani, hawa nao wana furaha kwa sababu wateja watarejea. Kitendo cha wale wateja kwa siku ile, baa zote, siwaambii utani, zile sehemu za starehe zote, kwa kesho siku ile ya Idi mtakuta kumbi mbalimbali ziko wazi, ndivyo ama sivyo? Tena mpaka usiku wa manane au zinakesha. Ni kina nani wanaoingia kule wakati wa Ramadhani? Hawapo na shughuli zile za kuwafariji, yani wale watu wenye biashara zao kufarijika na umati ule. Ni kina nani? Ni sisi Waislamu. Baada ya dakika chache mzee analetewa majawabu, umeona fulani kishaandaa tamasha la music, kwa hiyo kuna watu wataingia kule. Wale wakishaingia, yule pale si atakuwa kidogo pana ulevi, tutamvutisha yule pale, atafutafuna miraa yake, akimaliza atamuona mke wa mtu, atadharau, atamgusa yule kule, atamchoma kisu. Wallahi, maasia yote yatafanyika kwa siku moja kwa kasi ya ajabu. Ili kumpiga vita sheitani Iblisi laanatullahi alayhi, ni sisi kushikamana na mafunzo yale kwa kuunganisha sita Shawwali tukiwa wasafi kama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa adui wa sheitani na sheitani atahuzunika. Swallu ala Nabii Muhammad. Kwa hiyo kuhuzunika kwa sheitani maana yake ni sisi kupanda daraja, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha alipomwambia Ibilisi laanatullahi alayhi, hakika waja wangu mimi, wewe katu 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 huwezi kuwatawala, wewe huwezi kuwatawalia, kwamba wewe unaniahidi mimi utampoteza Adam na kizazi chake, lakini akwambia waja wangu mimi katu katu huna nafasi nao. Ndio sisi tutakaokuwa tunaunganisha sita Shawwali kwa ajili ya kuisindikiza Ramadhani, tunakuwa maadui wa sheitani. Bado sita Shawwali ikimalizika, tunahitajika tudumu na mafundisho yale mpaka mwisho. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo hili tulizingatie kwamba usiku huu tufanye ni usiku wa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala iliyoondoka ni tarawehe peke yake, Zile swala tulizokuwa tukiswali tahajjudi, tasbihi, sawa, qiyamu laili, sawa sawa, witiri, hizi zote ni zenye kubaki katika masiku yote, hizi ni zenye kubaki. Kwa hiyo tudumu nazo, alau kwamba sio make tahajjudi na rakaa 12 ukamilifu wake, kwa uchache wake ni rakaa 2. Basi wewe jiwekee utaratibu, alau mimi usiku nisimame niswali rakaa 2. Ukilala ukiinuka unaswali tahajjud. Lakini kama umepitikana na shughuli zako mpaka ukaona nusu ya usiku, unaswali sasa rakaa zako 4 au 6 au 8 kwa kadri unavyojiwekea, lakini tusiache kabisa. Katika kule kusimama kwetu tukafanya vile, maana yake tutakuwa tunadumu na yale tuliokuwa tumeyapatia, tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tahajudi ukiswali kama umelala ukaamka tahajudi, lakini kama hukulala umefanya pirika zako, basi ndio unanuia kiamu laili. Na ndio hii kuna yale msemo kwamba Mtume hakupatapo kuswali zaidi ya rakaa ngapi? 11, kwa maana ya 8. Naam Sheikh. Inshallah. Najiweka sawa basi. Zaidi ya rakaa ngapi? 11, kwa maana 8 za kiamu laili na 3 za witiri. Ile ndio makusudio, na hakukuwa na swala ya tarawih, ni kiamu laili. Kiamu laili ndio hizo rakaa alizokuwa akiswali 8 na 3 za witiri. Haya ni kwamba maisha yake alidumu nazo. Lakini swali hivi, hizo rakaa 8 kwa Mtume ndio zilizomfanya avimbe miguu kwa kusimama? Kwa hizi ni maalumu alizodumu nazo, sawa, alizodumu nazo kwa mwaka mzima hakuacha hizo. Lakini kile ule muda masiku maalumu akisimama mpaka miguu ikimvimba hivi, rakaa 8 miguu itavimba? Unasoma visomo gani kwa rakaa 8 mpaka miguu ivimbe? Haiwezekani. Kwa hivyo Mtume akisimama sana. Kwa huko sitaki niingie. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama yeye ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishamsamehe dhambi zake, sawa zilizokuwa zimetangulia, zinazokuja tena, Mungu akawa amemwambia kwamba yatima neemata wa alaika wa yadiyaka sirata mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Akisimama miguu ikivimba, mimi na wewe hatuhitaji radhi za Mungu, sisi ni ziada. Swala ala Nabii Muhammad. Katika mambo tuliokwenda nayo katika Ramadhani ni haya: ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah, nasalu, kwa sauti, kwa makelele, kwa wote kwa pamoja, si ndivyo? Haya, kuna watu mkitoa salamu tu ukianza haya, anapanua panua watu wanatoka. Hana dharura kwamba labda ana jambo la dharura la kumtoa, lakini anachukia mnafanya kelele. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawl bilghuduwi wal asali wa la takum min al-ghafilin. Sadaqa Allahu al-azim. Sasa maneno haya kwa sababu yeye alishayasikilizishwa na akaambiwa haya mambo tunayofanya ya adhkari za pamoja ni kelele. Sasa yeye huumia, huchukia, na ndio imani. Si ushaambiwa ni jambo baya, si ndio? Mungu anasema wadhkur rabbaka fi nafsika, na mtaje Mola wako moyoni mwako, tadarruan, kwa unyenyekevu, wa khifatan, na kwa hofu, wa duna aljahr min alqauli, tena kinyume kabisa cha kutoa sauti. Yani Mungu akupepesa pepesa maneno, bilghuduwi wal asali, asubuhi na jioni, wala takun min alghafilin, lakini usiwe mwenye kuacha, lakini usiwe mwenye kuacha. Hapa ndio kwenye alama ya kuuliza. Sasa basi, hii aya hii mtu yule kishasomewa kule, ukija hapa ukiswali wewe ukianza kwamba unaanza Allahumma inni adatu likulli hauli la ilaha illa Allah, yeye akapenya penya watu kutoka, anakosea huyu. Sasa naona nyinyi mnafanya vurugu. Kwa hivyo inachotakiwa sisi Waislamu tumeitwa umma bora kwa sababu gani? Tunakuwa tunahusiana mema na kukatazana mabaya. Sasa ukimwona ndugu yako anafanya vile, kazi yako ni kusimama kumnasi, haya tunayoyafanya yako kadha kadha kadha, si ndivyo jamani?
Kwa sababu kule kishaambiwa na ni aya ya Mungu hiyo, aiache kuishughulikia kuifanyia kazi. Lakini tukija kwenye hii aya wadhkur rabbaka fi nafsik, hii aya inasema kwamba mtaje Mola wako moyoni mwako. Sasa hii aya ikiendelea kubaki hivyo hivyo, kwanza maswali yanaanza kwenye aya. Huyu imamu hapa, kwanza aya maspika huko juu, kule Zanzibar tunaita mabomba eh? Huku bomba la maji, si ndio eh? Kule mabomba ya maji mfereji, lakini haya maspika mabomba. Lakini tujalie yote bomba, spika hizo hizo, sawa. Zile spika kule juu, ikifika muda wa adhuhuri, mtu anakuja hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, sauti inafika mbali, haifiki? Hizo ni sauti au ni kimya kimya? Mungu anasema mtaje Mola wako moyoni mwako kwa unyenyekevu na kwa hofu, tena kinyume kabisa cha kutoa sauti. Yaani kazungumza lugha kaipindua pindua ili mradi uone kimya kabisa, si ndio? Sasa mtu akishaelewa hayo, maana yake atakiwa afahamishwe ufahamu uliokuwa sahihi. Sasa ufahamu sahihi kwanza ni kujua kwamba kutambua aya hii ipo, lakini ilikuja wakati gani na ilikuwa na sababu zipi. Sasa kwamba ikiwa Mungu mtaje kimya kimya, hii Allahu Akbar, Allahu Akbar imepatikana wapi? Na hata hao ambao wanaoambiwa huko kwamba baada ya kuswali, yani imamu sasa hivi ni utaratibu wa kawaida misikiti mingi, yani akishamaliza imamu kimya, maamuma kimya, mara imamu huyo kainuka, maamuma mmoja mmoja, kila mtu anatoka. Kusingekuwa na sababu ya kuwepo jamaa, sawa? Sasa ile Allahu Akbar, Allahu Akbar mmetoa wapi? Hilo ndio swali la kwanza. Wewe ukimsikia shekhe wadhkur rabbaka, muulize sasa ile Allahu Akbar sio dhikri ile, au Allahu Akbar sio dhikri, umeitoa wapi? Ifutwe ile isiwepo. Ikifutwa ile, watu watakuwa wanatambua vipi kwamba wasa ndio muda wa kukutana kuswali? Wataangalia saa, si ndio eh? Wataangalia nini saa? Watafika, washafika hapa, mnaiswalije jamaa? Si dhikri kimya kimya, kwa unyenyekevu, kwa hofu, tena kinyume cha kutoa sauti. Sasa wewe unaitolea sauti, umetoa wapi? Sasa ukishaiondoa sauti hii, jamaa haipatikani tena, kwa sababu ukija hapa uimamu akipita Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
نظرت بعين الفكر في حال حضرتي حبيبا تجلى للقلوب فحنتي. سقاني بكأس من مدامة حبه، سقاني بكأس من مدامة حبه، وكان من الساقي خماري وسكرتي.
نساقي غماري وسكرتي
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
نادمني في كل يوم وليلة، نادمني في كل يوم وليلة، وما زال يرعاني بعين المودة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، علونا علونا مذ سلكنا طريقكم، لا نرتقي المقام إلا بذكركم.
إلا بذكركم
لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
فضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بفضلك يا الله نشكر إليك ربنا، بعث لنا هذا وليك الحقيقة. فضله يا الله نتواصل إليك ربنا، بفضله يا الله نتواصل إليك ربنا، جاهي وليك الأمين ومربنا الحقيقة. لا إله إلا الله سيدنا محمد
رسول الله.
هو أبونا وأستاذنا ومربونا، هو أبونا وأستاذنا ومربونا.
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. باه بهي أي كبدر علامة، باه بهي أي كبدر علامة، وما بين كتفيه علامة محمد. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سعدية الحال تدرى البصائر، سعدية الحال تدرى البصائر، عليكم بالذكر الحقية عند المحشر. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله.